Simu zetu nikakutana na hiyo taarifa kwenye magroup tofauti tofauti. Kwa kweli nilishtuka kwa sababu sikusikia taarifa ya kuumwa. Yaani nakuja kusikia taarifa ya msiba. Kwa kweli ilinishtua sana. Ilinishtua sana na ilinifanya nizidi kujitafakari sana kwamba binadamu maisha yetu ni mafupi sana. Unaijua leo yako lakini kesho yako huifahamu. Utaamka leo mzima, kesho utaamka ndo kama hivyo umefariki. Leo tuko hapa, kesho kesho kutwa wewe au mimi utakuta ndo kama hivyo, utakutana na inna lillahi inna ilaihi rajiun. Kwa kweli ni msiba mzito sana kwenye tasnia kwa sababu Mama Kawele ama Grace Mapunda ni mmoja ya wasanii wazuri sana na ni wakongwe wa muda wote, kwa sababu mimi niko katika tasnia hii zaidi ya miaka 20 na namuona yule mama muda mrefu sana. Tumefanya naye pia kazi nyingi, tumehojiana masuala ya tasnia mara nyingi sana, lakini yule mama hajawahi kushuka kiwango. Kama unavyojua wanakuja wasichana wengi katika tasnia hii, lakini nafasi ya mama kwake bado iko pale pale, ilikuwa bado iko pale pale kutokana na uvaaji wake wa uhusika, na ndio maana naamini alikuwa anapata kazi nyingi sana na bado aliendelea kumaintain nafasi yake kwa muda mrefu sana. Kwa kweli hili ni pigo kubwa sana kwa tasnia, pia kwa familia tunawapa pole, na tasnia nzima ya uigizaji pia tunaipa pole sana.
Nini haswa kilichokuwa kinawaunganisha na marehemu Grace Mapunda?
Grace Mapunda kiukweli kabisa ni mama, lakini alikuwa ana bond na kila rika. Ukikutana naye kwanza ni mcheshi, hata ukitaka naye kufanya naye kazi, yani sio wale wa mama ambao kwamba atakuvimbia, yani kwa sababu alikuwa ni star mkubwa, labda atavimba lakini anakupa ushirikiano mzuri, ongea yake nadhani kila mtu mnaifahamu, anaongea vizuri, anaongea kwa tabasamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli kabisa hakuwa na maringo, japo watu wanasemaga mtu akifa ndo namsifia sana, lakini hapana, kwa watu wengi wa karibu wa Mama Grace Mapunda hichi ninachokisema watakuwa wana uhakika nacho kabisa, kwa sababu alikuwa ni mcheshi sana. Akikuona yani hata akuone wapi, hata mwanangu za siku, yani lazima yani atakusalimia, mtacheka, mtafurahi, yani mtapiga stori mbili tatu, yeye ataenda. Hakuwa na majivuno ya aina yoyote, japo alikuwa anafanya kazi yake vizuri na alikuwa ni star mkubwa sana. Kiukweli tutaendelea kumkumbuka sana, ni pigo kubwa sana kwetu.
Na labda kuna kitu chochote ambacho unakifahamu, kwa sababu umefanya naye interview kadhaa. Ni interview gani ambayo kwako ilikuwa bora sana kwake?
Interview zangu nyingi kwake zilikuwa bora kwa sababu unajua kuna interview nyingine unafanya na mtu unatafuta sana maswali, yaani unakuwa una maswali mengi, mtu anakujibu kitu short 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 sana. Lakini mkiwa naye yeye mnaongea, yani kama mnapiga story mpaka saa nyingine mnajisahau kama mlikuwa mnafanya interview. Yaani kama ni watu tu ambaye mnafahamiana, mnapiga tu story, yani alikuwa muwazi, chochote utakachomuuliza atakujibu. Yani kuna kitu unakuwa umepata. Unajua kuna interview zingine unaweza ukafanya yani usipate kitu, lakini kwake kuna kitu unakipata kizuri, ucheshi, mtataniana, mtacheka. Kwa hiyo kwa kweli ni vingi vya kukumbuka kwake. Na
Labda neno lako la mwisho kwa mtu ambaye alikuwa akimfahamu marehemu Grace na labda unajua chochote, unaweza kusema.
Neno langu la mwisho mimi cha kusema kwamba ni Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Kwa sisi ambao tumeishi naye kwa muda mrefu, tumefanya naye kazi, hatuna ubaya kwake, hatujui mengine kwa ndani kwa watu wengine, lakini kwa kweli kwa wote ambao wameishi naye vizuri, cha msingi tu aendelee kumwombea mama alale sehemu pema peponi, wamuendelee kumwombea dua, maana kitu kizuri kwa marehemu ni kuendelea kumwombea dua, aendelee kupumzika salama, na wengine basi wafuate nyayo zake kama ambavyo yeye alivyokuwa, hata kama awe wawe zaidi yake, yeye alikuwa mcheshi, mchapakazi, anathamini kazi yake. Kwa hiyo watu wafuate nyayo zake, kwa wale ambao ukimtazama kama role model.
Dada yetu mkubwa kabisa, mtangazaji mkubwa kabisa kwenye taifa la Tanzania, amezungumza yale mazuri alikuwa akiyafahamu.